Ya bonde magharibi ya Kenya, kunradhi. Mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara wamiliki wa viwanda KNCCI katika kaunti ya Busia, Silvanus Sabunge, amemtaka gavana wa kaunti hiyo Daktari Paul Otuoma kuvunja kimya chake na kutatua swala la wizi wa miwa ambalo huenda likasababisha viwanda vya kusaga miwa katika kaunti hiyo kufungwa hivi karibuni. Akizungumza, mwenyekiti wa muungano wa KNCCI katika kaunti ya Busia, Silvanus Sabunge, amesema kuwa mjadala ambao unazidi kuzua tumbo joto miongoni mwa wakazi na viongozi wa kaunti hiyo ni kuhusu fununu za kufungwa kwa viwanda vya kusaga miwa katika kaunti hiyo mwezi wa Januari kutokana na ukosefu wa miwa kufuatia ongezeko la wizi.
Naomba ni
Tafadhali hiyo maneno ya poaching, tutasikia Mumias Sugar ndio wanapoach miwa za watu hapa na kufanya viwanda zingine zikose biashara, kufanya watu wetu wanauza miwa kama haijakomaa, kuweka maji ambayo inatosha ndio itoe kilo za kutosha. Tafadhali tuache hiyo, kwa maana tunaumiza wakulima wa Busia.
Tafadhali mkijua watu wenye wanafanya hiyo maneno, ambieni polisi, kwa sababu kampuni za miwa zikifunga kwa sababu hazina miwa ya kushaga, yule mzee, yule mama ambaye amekuwa anauza pale uji, kijana ambaye amekuwa anafanya pale kazi atakosa kazi.
Tachukua nafasi hii kama Chamber of Commerce kuandika barua kwa Kenya Sugar Board na kuhakikisha factory zile zimeletwa Busia zibaki zikiwa Busia na zifanye biashara Busia, na hakuna mtu kutoka Mumias atakuja chukua miwa hapa. Very soon tutaweka hiyo.